Sisi kama mkoa tulipokea taarifa hii kwa masikitiko kidogo baada ya kusikia ajali hii, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa alipaswa kuja hapa, lakini yuko safari Dodoma, lakini akanituma nije niwape pole sana kwa hili ambalo limetokea. Anawapa pole sana, na angeweza kufika hapa kuwapa pole tukiweza kuambatana naye. Poleni sana. Lakini lingine, kama alivyosema kaimu dasi hapa, sisi kama mkoa tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili na wadau wote ambao wamehusika katika shughuli ya kwa wenzetu. Tunajua wako watumishi wa serikali ambao wamelala hapa, wako wananchi ambao wameshiriki ipasavyo, lakini wapo wananchi ambao wametoa vifaa vyao, wametoa pampu, lakini wametoa nguvu, lakini wametoa na ushauri. Tunawashukuru sana. Tunaomba kwa sababu zoezi linaendelea bado, tumeambiwa kuna wenzetu watatu kule, tuendelee kushirikiana namna hii ili tuweze pengine nao kuwaokoa.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa afya, ametupa uhai, lakini ametuwezesha sisi tulioko hapa kuiona siku ya leo. Lakini binafsi niseme nimepokea taarifa hizi ikiwa jioni sana kwamba kuna watu ambao wamefikiwa. Niseme kwa kweli nimesikitishwa na taarifa hizi nilizopokea, lakini niwape pole Wananyaruzumbura wote eneo hili la uchimbaji. Kwa kweli tangu nimepokea hizi taarifa nilikuwa naendelea kupokea taarifa kwamba fulani ameshafika kwenda kusaidia, fulani amefika. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa zimamoto kwa kukimbia kuja kutoa msaada. Niwashukuru timu ya halmashauri ya maafa kukimbia kuja kutoa msaada, lakini niwashukuru serikali ya kata na vijiji kuwakimbilia wenzetu wa hapa, lakini vyombo vya usalama waweza kufika pia kuja kutoa msaada. Na kwa namna ya pekee niwashukuru sana wenzetu wa TANESCO. Niliambiwa kulikuwa kuna mkwamo wa kupata umeme wa kuweza kutoa maji, lakini kwa utaalamu wao waliokuwa nao na waliweza kuguswa wakakimbia kwa haraka wakaja kutupa msaada, hatimaye maji yakaanza kutolewa. Kwa hiyo timu nzima niwashukuru sana wachimbaji waliojitolea kwenda kuwasaidia wenzao, lakini wananchi kwa ujumla wa kijiji cha Nyaruzumbura kwa kuwakimbilia wenzao waliopata matatizo na kuweza kuwasaidia. Kwa kweli ushirikiano ulioko katika wilaya hii ni mkubwa, na niseme tu tuendelee na ushirikiano huu na upendo tuliokuwa nao, kwa maana kwamba mmoja akipata tatizo basi ni la kwetu sote, tusaidiane tuweze kutatua tatizo lililoko mbele yetu. Pamoja na shukrani hizo, niseme nitoe maelekezo yafuatayo kwamba katika kipindi hichi cha mvua nadhani tunafahamu sisi sote wachimbaji kwamba katika kipindi hichi cha mvua kuna maeneo ni hatarishi. Kwa hiyo tuwe makini sana katika maeneo haya ambapo kwamba tunaona kabisa maji yanaweza kuingia. Kwa sababu gani? Naambiwa huko nyuma pia alishawahi kutokea tatizo kama hili na watu wakatahadharishwa, lakini pia afisa madini aliniambia alishatoa tahadhari, japo imekuwa bahati mbaya kwamba eneo alilolikusudia litaweza kuingia maji ni eneo la chini, lakini kidogo maji yameweza kuvuka. Lakini sasa sisi wenyewe pamoja na maelezo hayo na maelekezo, tuwe tunaangalia hali ilivyo kabla ya kuanza kuingia kwenye mashimo, tuwe tunaangalia hali ilivyo, na tukiona kuna dalili mvua inakuja, basi tuone namna ya kuchukua tahadhari mapema, ili sasa haya yasiweze kutokea tena.